Shalom shalom, watu wa Mungu, nikukaribisha kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy, na leo tunaenda kujifunza juu ya ndoto tano ukiziona jua wachawi au watu wa giza dakika hiyo hiyo wapo wanakufanyia ushirikina, wapo wanakuloga, ila bado hujajua. Unapoona Mungu anakuonesha ndoto hizi tano, basi jua kuna mipango ipo inafanyika kwenye ulimwengu wa roho. Kwa sababu gani? Ukisoma kwenye kitabu cha Ayubu sura ya 33 mstari ule wa 14 mpaka 16, maandiko matakatifu yanasema kwamba Mungu anazungumza na sisi mara ya kwanza hata mara ya pili, japokuwa mtu hajali, katika ndoto, katika maono, katika usingizi, unapoajilia watu kitandani, ndipo huyafunua masikio yao na kutia mafundisho yake. Sasa Mungu kwa sababu anakutia muhuri mafundisho yake ukiwa ndotoni au ukiwa kwenye maono, basi ukiota ndoto hizi jua ni watu wa giza wapo wanakushughulikia. Unachotakiwa, nitakupa maelekezo ya nini cha kufanya. Cha kwanza, unaota unakula chakula ndotoni. Unapoona unakula chakula ndotoni, jua muda huo huo watu wa giza wapo wanafanya mambo ya giza kwenye maisha yako. Labda wanapachika magonjwa, labda wanaondoa hamu yako ya kumwomba Mungu, labda wanataka kuharibu kazi yako, biashara yako, ndoa yako. Kwa muda huo huo shetani anakuwa kazini ili aharibu. Lakini cha pili, unashangaa unaota upo kwa mganga, unalishwa dawa au unanyweshwa dawa, au kuna kitu unafanya, au unafanyiwa matambiko, au unachanjwa chale, au unafanya chochote kile ambacho kitakuwa kinaonekana upo kwa mganga. Hiyo ina maana muda huo huo umechukuliwa nafsi yako. Ina maana watu wa giza wapo wanaitumia, wapo wanaiharibu. Lakini cha tatu, unashangaa unatembea peku kijijini kwenu. Ukiona unatembea peku kijijini kwenu, ina maana ni nguvu za mtaa, ni nguvu za ukoo, ni nguvu za familia za giza ambazo sasa zimeamua kuchukua nyayo zako, zimeamua kuchukua kibali chako, zimeamua kuchukua mafanikio yako, kwa sababu kurudi kijijini ni ishara ya kurudi nyuma kimaisha, kimafanikio, kimahusiano. Ina maana ni adui anakuwa analenga kuchukua kitu kwenye maisha yako. Lakini kitu cha nne, upo unaongea na maiti. Kuota unaongea na watu waliokufa, unazungumza na watu waliokufa, unalala na watu waliokufa. Awezekana imefikia ile level unashangaa kama ni mume wako, mke wako, au wazazi wako, au watoto wako ambao walishakufa. Unashangaa unapanga nao, unazungumza nao, unakula nao, unalala nao. Ukiona imefika hiyo level, jua moja kwa moja ni roho za mauti zinakufuatilia, roho za uharibifu kwenye ndoa, kwenye kazi, kwenye biashara. Kwa hiyo si roho za kuonea haya, kwa sababu ni roho mfu ambazo zilishageuka kutoka kwenye binadamu, ameshaingia kwenye mapepo au roho chafu. Lakini cha tano, upo uchi mbele za watu. Unapoota ndotoni upo uchi mbele za watu, ina maana ni shetani yupo kwenye process, yupo anafanya dawa au anafanya ushirikina ili akudhalilishe, ili aharibu future yako, ili kila chochote utakachokifanya kisiweze kufanikiwa. Sasa lazima ufikie hatua ujue hapa duniani usipoamua kusimama, ina maana utaathirika na shetani atazidi kutesa maisha yako. Lazima leo ukubali kwamba nahitaji kubadilika, lazima ukubali kwamba nahitaji kuinuliwa, lazima ukubali kwamba nahitaji kufika mbali zaidi. Kwa hiyo matokeo yale unayoyawaza au ndoto ile unayokuwa nayo ndio inaweza kuthibitika kwa kufanya maamuzi fulani fulani ambayo ni ya busara. Kwa hiyo nataka nikwambie, unapoota hizi ndoto, hakikisha cha kwanza uombe rehema kwa Mungu, cha pili hakikisha unawasamehe wote waliokosea, cha tatu omba Yesu akusamehe, cha nne omba msaada wake, aagize malaika wake wakusaidie ili wakuepushe na kitu chochote kibaya. Lakini yote kwa yote lazima unene, utamke, lakini uzidi kumwamini Yesu kwamba anaweza kusaidia. We love you. God bless you in Jesus name. Amen. Shalom.